Binadamu ana uhai sampuli mbili, una uhai wa moyo na ana uhai wa kiwiliwili. Sisi hima yetu kubwa ni uhai wetu wa kiwiliwili kuliko uhai wetu wa roho. Leo kila mwenye kwenda mbio utamuona waenda mbio kwa ajili ya kiwiliwili chake tu basi. Amependeza, amekuwa mzuri, atapata vipi kula, riziki yake itakuwa wapi? Lakini yule mwenye kuyafanya hayo, ukimweleza, ukimuuliza, je, kuna namna yoyote umekwenda mbio kwa ajili ya uhai wako wa roho? Hajui kamwe kama roho ina uhai. Ye mbio kubwa ni mwili wake uwe na uhai, sio roho yake. Na watu kama hao, Alimamu Al-Haddadi katika vitabu vyake ikiwemo Risalatul Muawana amewasifu akasema ni watu wasiokuwa na maana, bali Alimamu Ali bin Abi Talib asema man kanat himmatuhu ma yadkhulu batnahu kanat qimatuhu ma yakhruju minhu. Imam Ali asema mtu ambao kwamba hima yake ni kipi kitaingia katika tumbo lake, basi yeye hima yake kima chake ni kile chenye kutoka. Basi ukiwa hima yako utakula nini, utavaa nini, utajipamba vipi, basi wewe kima chako, manake daraja yako na pahali pako ulipowekwa ni kile ambacho kwamba kitatoka katika mwili wako, manake wewe na choo ni sawa sawa. Leo sisi ihtimamu yetu imekuwa iko kwenye kula tu, na kwa Imam Al-Haddadi hakuna kitu kibaya kwa binadamu kama kuwa hamu yake ni kula, na hakuna kitu kizuri kwa binadamu kama awe hana haja ya kula, hula wakati wa dharura tu. Lakini wewe lazima ule kila wakati, ni maana wewe moyo wako umekufa na wataka kuhuishwa, na huwezi kuhuishwa mpaka uhudhurie katika jalsa kama hizi, jalsa za Mtume, jalsa za kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo sisi twala tu, hata hushinda wanyama. Zamani watu wakila kwa kiwango, sasa watu hula kumaliza. Ye akipata tu atakula, hachagui wakati wa kula, hachagui wakati wa kutokula. Ye muhimu chakula kiweko mbele yake tu. Imam Haddad akwambia katika binadamu kukamilika ni kwa wewe wala kwa dharura. Na dharura ni ipi? Ni wakati wahitaji kula, chakula chochote kilichokuwepo mbele yako utakula. Ukichagua ni mrongo, huna njaa. Katokula kile kilichoko mbele yako kile ndio. Mmoja aliulizwa chakula tamu ni kipi? Akasema ni kile wakati kitakapokuja na mimi na njaa, ndio chakula tamu. Lakini mwenye kuambia chakula tamu ni biriani ni mrongo, hana njaa. Chakula tamu ni pilau ni mrongo, hana njaa. Chakula tamu ni sambusa ni mrongo. Chakula tamu ni kipi? Ni kile wenao njaa kimekuja, kile ndio tamu. Ndio watu zamani alipotasikia mtu alikuwa akiishi akila tende tatu kwa siku, tende tatu. Wewe mwenyewe ufikiria, huu tende tatu alikuwa akiishi nazo namna gani akila? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Aisha asema ilikuwa ikitupitia mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, wa matuqadu naru fi buyutina, hakuwashi moto katika nyumba zetu. Si nyumba yake tu Aisha, bali ni nyumba ya wake wote wa Mtume. Alikuwa hakuwashi moto kwa sababu hakuna cha kupikwa, hana cha kupika. Masahaba wakamuuliza Sayyidatuna Aisha, alikuwa mkiishi vipi? Alikuwa sema tukiishi tukinywa maji na tende, tukinywa maji na tende. Miezi mitatu mtu kunywa maji na tende. Na leo kupiga mayowe sunna ya Mtume, nataka siku moja kufanya namna hiyo. Sisi miezi tatu tupiga maji na tende tu, Sisi nyumba haizimwi moto, si mchana si usiku, hupikwa tu. Kila ukipita hupikwa, kila ukipita kikombe cha chai, kila ukipita huliwa tu. Tumekuwa kama siafu, twala tu, wala hatutosheki wala hatufanyi lolote. Ilivyokuwa viwiliwili vyetu vimeshiba, ndio sisi tukawa wazito katika ibada. Lakini itakanalo ni upiganie uhai wa roho yako. Roho ikiwa hai na kiwiliwili nacho hushiba. Roho yoyote ikapata uhai, basi ukumbuke mwili wako nao utashiba, na hakuna uhai mkubwa katika roho yako kama kumweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Ali bin Muhammad al-Hajj asema nini? Yahya bidhikri fuadi wal huwa tastamid wa indi al-hasnu fi hubbihi wa ishqatihi jid. Mwili wangu, kifua changu cha kuita wakati nikimtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idha dhakartu hujarat fil jismi minni alhaya, nikimtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiwiliwili chapata uhai wakati nikimtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe jiulize, ukimtaja Mtume mwili wako hupata hai, hupata uhai? Au akitajwa Mtume wewe ndio hukasirika? Ikiwa kiwiliwili chako hupata hai, uhai akitajwa Mtume, basi wewe ni mkweli katika mahaba. Lakini leo utaona mathalan katika jalsa kama hii twamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye kheri, lakini utaona mtu pengine hata hataharaka. Na mbaya zaidi ni upi? Ni yule mwenye kuyachukia majalisi kama haya, yule ambaye kwamba kwambia nyinyi mmekusanyikana mwamtaja Mtume, hiyo ni bid'a, Mtume hakufanya. Mtume huyasema hayo huku huangalia boli kwenye video show. Watu wafatwa huko kwenye video show, ndio video show sio zile zenye kuonyesha mechi mechi zenu zile mnazozijua. Utoa fatwa yuko kule, hiyo fatwa hutolewa kule. Hasa hiyo ni fatwa ya kushikwa wapi? Bwana ule ufanya nini bwana? Na huku mogokako kwenye mdomo, na huku hutoa fatwa ya vikao kama hivi. Lakini ukihudhuria katika vikao kama hivi, waona moyo wako wabadilika, roho yako yabadilika, nishati yako yabadilika, himma yako yabadilika. Leo utaona watu kama hawa, walimu, maustadhi, wanafunzi watembea kwa miguu. Leo sijui wamesoma maulidi mangapi, kuanzia asubuhi husoma maulidi mpaka saizi wako taabani. Lakini wakati akitajwa Bwana Mtume, muharrikul qulub wa tabibuha, mwenye kuharakisha moyo, ule uchovu wote husahauliwa, kwa ajili roho imempata mwenyewe. Na roho ikimpata mwenyewe, kiwiliwili hakina maana yoyote. Roho ikipata inalotaka, kiwiliwili haina raha yoyote. Hivi sasa utaona watu wasinzia sinzia, sio? Lakini akitajwa Mtume kila mmoja atainuka, na kila mmoja ina hamu yake. Sangine wengine husinzia, atoke mtu hapa bahati mbaya, bahati nzuri au mbaya, agawanye shilingi elfu elfu, aanze hapo kuchukua bunda mmoja, kila mmoja humpa nane atalala. Hata kama una usingizi wa ashabul kahfi utainuka, kwa sababu roho ikisha kupata hima, kiwiliwili hakina kazi. Hiki kiwiliwili chapelekwa na roho. Utasikia mtu halali ila saa moja au masaa mawili. Linalomfanya asilale saa moja au mawili ni nini? Ni kwa roho yake imeshiba. Roho ikisha kushiba khalas. Ndio mzee wetu katika maneno yake alikuwa akisema, kuchoka ni mawazo, kuchoka si hakika. Mawazo, ukiwa unawaza kuwa umechoka, basi umechoka kweli. Ukiwa umewaza kuwa sijachoka, basi hujachoka. Je, sisi tutakubaliana na fikra kama hiyo? Bila shaka tutakubaliana nayo tu, na mifano ni nyingi, ni mengi, hatuwezi Kwa hivyo ikhwata iman, tujaribu roho zetu. Idha daakum lima yuhyikum, hayati hii ni hayatul qalbi, hayati hii ni hayatul ruhi. Kiwiliwili kikikosekanwa, roho yake ikimalizika au uhai wake ukimalizika, kiwiliwili kama kile hakina maana tena. Leo wewe ukifa, ukiondoka duniani, wakati umekata roho, huitwi tena jina lako, huitwa maiti, huna maana tena. Yule mke alikuwa akikupenda akikuita habibi, sasa hakuiti tena habibi, kwambia maiti. Na ule anayekupenda atakwambia marehemu. Ukishakata roho tu waitwa marehemu. Marehemu atazikwa saa ngapi? Maiti atatolewa mtoto wako kuita maiti, hata hakuiti baba. Kile kiwiliwili kiloko pale, hakuna mtu atasema babangu huyu, atasema nini? Maiti. Maiti mtoeni, maiti mpelekeni haraka. Na ikawa sunna mtu akifa azikwe haraka, kwa ajili ni kiwiliwili hakina kazi. Lakini roho ukiwa umeijenga na imebakia, ile roho ndo bado hubakia ni fahari. Leo sisi tukijifakhiri na mashehe zetu, hatujifakhiri na wao kwa viwiliwili vyao bwana, twajifakhiri nao kwa roho zao. Twawaita mababa, twawaita walezi, twawaita wanazuoni, twawaita wa maimamu, kwa ajili alikuwa na mwili mzuri, akibadilisha kanzu kila siku, akivaa kofia nzuri kila siku, kwa ajili roho zao walizibakisha. Na roho zikibakia ndio hubakia kila kitu. Ndio hufika wakati kama alivyosema Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad, wa arwahun tatiru ila ulaha biajnihati al-gharami mag'adiyya fatasrahu fi riyadin min jinani wa ta'wi liljanadil mudhiya fawa shauda al-fuad li khairi aishin ma'a al-ahbabi fi al-ghuraf al-aliyya asa ar-rabb al-karim bimahdhi fadlin yuballighuna aqasil umniya. Kuna roho zikiondoka hapa kwenda huko peponi zikakaa, fatasrahu fi riyadhi min jinani, kwa ziko peponi zatembea, huwa hazijafa, ziko roho kama zile. Lakini kiwiliwili ni hiki chako kikimalizika huwa kimemalizika. Kwa hivyo ikhwata imani, kama tunavyokwenda mbio kutengeza viwiliwili vyetu, twende mbio kutengeza roho zetu na nyoyo zetu. Leo katika sisi hakuna mtu atainuka asubuhi asijiangalie kwenye kioo. Na siku hizi hakuna haja ya kutafuta vioo. Siku hizi kila mmoja ana simu. Siku moja natembea barabarani, mwana mtu ameshika simu, fikiri uangalia message, kumbe huwajipamba. Angalia simu, kioo ni simu, kila kitu. Leo nani hakujiangalia uzuri wake? Hata kama si mzuri, lakini utajiangalia kwa kuwa uwe mzuri. Na kila binadamu ni mzuri, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Lakini uzuri kama ule wataka ubakie, ndio utamwona mtu lazima aoge, avae nguo nzuri, avae kofia nzuri, kanzu nzuri, uso wake uwe mzuri, ajipendekeze, aonekane ni mzuri. Huu ni uzuri wa nje. Lakini nani leo asubuhi alipoinuka alijiuliza, je, moyo wangu uzuri wake uko namna gani? Je, moyo wangu umekuwa msafi kama nilivyokuwa msafi nje? Hakuna. Na ikiwa wako basi tutasema alhamdulillah. Kwa hivyo tusafisheni nyoyo zetu. Hizi nyoyo ndiyo kila kitu, na nyoyo ukiwa na moyo ukiwa si safi, ndio haya matatizo yote sisi yatupata. Kwa ajili nyoyo tuko tayari ziharibike, lakini viwiliwili vyetu visiharibike. Tutengezeni nyoyo zetu, na wazee wajaribu watoto wawatengeze nyoyo zao, na walimu tujaribuni katika madarisi zetu sana, tusomesheni masomo ya kutengeza nyoyo kwanza kuliko kumpa mtu masomo ya kumtengeza ulimi. Utaona madarisi zetu Kusoma tasawuf kwa ajili ya nini? Kwanza ule mtoto atengezwe moyo wake, hata kile anachokitaka akitake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tulipokosa ilmu kama hizi, kumekuwa hakuna tena nafasi ya kusomeshwa ilmu kama hizi. Leo madarisi zetu zimebakia kusomeshwa masomo matatu tu ambayo ndio muhimu, ni lugha na nini na fiqh, nafikiri pengine sira, pengine hadithi. Yaani ni masomo maalum yasomeshwa kwa ajili mtoto hana nafasi ya kusoma masomo mengine, ndio watoto wazidi kupotea. Mwenyezi Mungu atuongozee watoto wetu. Mwenyezi Mungu aziongoze familia zetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atuangalie nyoyo zetu ziwe na mahaba ya kweli ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpenda Mwenyezi Mungu na kupenda watu wema na kupendana baina sisi kwa sisi. Mwenyezi Mungu azisafishe roho zetu na kila maradhi. Hakuna kiungo kibaya ambacho kwamba inacho binadamu kama moyo. Idha salaha salaha jasadu kulluhu wa idha fasada fasada aljasadu. Ule mwili unaoutaka uwe safi asili yake ni moyo. Mtume kwamba ule mwili ambao kwamba wewe unataka uwe safi asili yake ni moyo. Ukitengea na mwili wako utakuwa mzuri, moyo ukiharibika na mwili wako utaharibika. Kwa hivyo kabla